Na kukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kikosi cha Siri. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 8, tulikuwa tumeishia pale ambapo Matayo Murumbi alikuwa ameanza kumhoji Pablo. Pablo, nilikuwa nakwambia kwamba huu utakuwa ndo mwisho wako kama hautachagua kushirikiana na mimi. Hakuna atakayekuja kuokoa hapa. Wanasema kwamba barabara haina mwisho, lakini this is the end of the road for you. Akimaanisha kwamba huu ndo mwisho wa barabara yako. Pablo, nafahamu kila kitu kuhusu wewe na Kamara. Tuna mazungumzo yenu Kamara akikutaka ufanye usafi kabla mgeni hajafika na ukamhakikishia kwamba usafi utafanyika, lakini kwa bahati mbaya usafi haukufanyika. Nafahamu mambo mengi sana kuhusu wewe Pablo, hivyo sitaki kabisa kupoteza muda mwingi. Nataka kujua, je, Kamara nafahamu kwamba ulishindwa kutekeleza maagizo yake ya kufanya usafi? Kamara nafahamu tuko hai mpaka sasa? Akauliza Matayo, lakini Pablo alikuwa hivyo kimya. Pablo, kimya huo hautakusaidia chochote kile. Nijibu maswali yangu. Kwa nini mlitaka mimi na wale wazee tuuawe? Kitu gani ambacho wewe na Kamara mlikuwa mmekiogopa kutoka kwetu? Akauliza Matayo. Machoni Pablo alionyesha uoga. Kilichoendelea msikilizaji, tuna pamoja katika sehemu ya 9 tukiwa tunaelekea mwishoni msikilizaji mwa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kikosi cha Siri. Itakayoishia hapo katika sehemu ya 10 msimu wa pili. Lakini mwisho wa simulizi basi maandalizi yake ataanza ya simulizi kali kweli kweli inayokwenda kwa jina la Gambling City, yani jiji la kamari. Huko itakuwa ni moto juu ya moto msikilizaji. Director itakuwa ni kwenye mama yake, lakini kwenye karamu atakapo mtaalamu na Fabian Babuya. Lakini hapa tulikuwa na Patrick CK na tunaendelea naye mpaka sehemu ya 10 ya msimu wa pili wa simulizi. Nisikuchoshe, hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini WhatsApp ni 0677062012. Android application ni SMix app inapatikana pale Play Store. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Kikosi cha Siri. Pablo, hauna jibu kwa nini mlikuwa mnataka mimi na wale wazee tuuawe? Akauliza Matayo. Bado kimya ukaendelea. Pablo, nakupa nafasi ya kufunguka ukanipa kile ninachokihitaji na wewe utapata kile ambacho utakachokihitaji. Watu hao ambao uko tayari kumwaga damu yako kwa ajili yao, una hakika nao pia kwamba wanaweza kumwaga damu zao kwa ajili yako? Wanakuthamini kama unavyowathamini? Sina hakika kama eti wanaweza wakafanya ujinga kama huu unaofanya wewe. Nakupa nafasi ambayo hautaweza kuipata tena endapo kama utaipoteza. Chaguo ni lako, akasema Matayo na kumtazama Pablo, lakini akaendelea kuwa kimya. Pablo, the last chance if you want to save yourself, talk to me. Akamaanisha kwamba nafasi ya mwisho kama unataka kujiokoa ongea na mimi. Akasema Matayo, go to hell. Akasema Pablo kwamba naenda kuzimu. Matayo akamtazama kwa muda na kusema, alright. Sitaki kukuharibu kwa sasa hivi. Wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Nitakwenda pembeni kwa muda, nitarejea nawe baadaye. Akasema Matayo na kumwelekeza Gosogoso amfunge pingu miguu na mikono. Akamfunga katika kile chumba cha chini alichokuwa amefungwa Tony. Gosogoso akamfunga Pablo haraka haraka na kumkokota hadi katika kile chumba chenye giza. Mikono ya Pablo ikapitishwa nyuma ya nguzo na akafungwa pingu, hivyo kumzuia Pablo kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Pablo sio mtu wa kufunguka kirahisi, Mataka amewaeleza wenzake. Ameshindwa kufunguka? Akauliza Ruby. Sitaki kutumia nguvu kubwa sana kwani ni mtu ambaye tunamhitaji sana. Ngoja kwanza akae katika chumba kile chenye giza aanze kuteseka taratibu. Kikubwa tunachoweza kukifanya ni kumfahamu vyema kabisa Pablo ni nani. Tujue kama na familia au hana, then tufahamu maisha yake, tujue anapenda mambo gani. Tutafute udhaifu wake na tukishaupata tutautumia kuweza kumvunja vunja na atatueleza kila kitu. Tusimfanyie haraka sana, tuende taratibu. Tutapata taarifa zake huyu mtu? Akauliza Paul. Mboni, akasema Matayo. Pablo ni mtu wa karibu na mume wake, hivyo Mboni lazima tu atakuwa anafahamu vyema sana. Atanieleza kila anachokifahamu kuhusu Pablo. Are you sure? Akauliza Ruby. Kama una uhakika? Yes, I'm sure. Ni Mboni pekee atakayeweza kutupa taarifa za Pablo. Akasema Matayo na kumpigia simu Mboni. Sijui nikufanyie nini wewe kibwengo. Kwa nini sasa unakuwa unifuatilia kiasi hiki? Akauliza Mboni kwa ukali sana. Mboni, niite majina yote unayotaka. Nitukane ninavyotaka, lakini nahitaji sana msaada wako. Akasema Matayo. Nilikwambia kwamba sitaki uwasiliane na mimi tena. Kwa nini hutaki kunisikia wewe? Una matatizo gani? Akauliza Mboni kwa ukali sana. Mboni, nataka tuonane. Are you crazy? Akimaanisha kwamba ni kichaa. Hukumbuki nilikwambia kwamba niko Ikulu? Akasema Mboni. I don't care uko wapi. Akimaanisha kwamba sijali uko wapi, lakini nataka tuonane, ni muhimu sana. Akasema Matayo. We nani unayeniamuru mimi namna hiyo? Hata mume wangu hajawahi kabisa kunipa amri kama unavyonipa wewe. Mimi ni yule yule niliyekuwa na siri yako kubwa sana ambayo mume haijui, hivyo utaendelea kufanya kile ambacho nitakuamuru kukifanya hadi pale utakapokuwa tumemaliza kazi yangu, kisha nitaachana na wewe.
Ndani ya dakika 20 tukutane pale ambako umekuwa unakutana na Roberto. Kumbuka ndani ya dakika 20. Akasema Matayo na kukata simu. Matayo yake kwamba Mboni atakubali kufika mara hapo ulipomwelekeza? Akauliza Ruby. Lazima atafika kwa sababu sasa nimeshika mpini. Siri kubwa yeye kuzaa na Roberto ndio ambayo nitakayoendelea kuitumia, na hata kuwa na uwezo wa kukataa japo anakereka sana na anatukana matusi mengi sana, lakini mimi sijali. Ninachohitaji ni yeye tu kunipa taarifa zile ambazo nazihitaji. Nitakwenda katika ile nyumba ya Roberto ambayo wamekuwa wakikutania. Nitasubiri pale na hakika kabisa kwamba lazima atakuja. Ruby, endelea kufuatia mazungumzo ya Kamara. Po, nitaongozana na wewe pamoja na Gusugusu. Wengine mtabaki hapa nyumbani kwani tuna mtu muhimu sana hapa ndani, hivyo tunahitaji ulinzi wa kutosha. Akasema Matayo. Matayo, unahakika kwamba Mboni atakuja? Tusije tukapoteza muda wetu alafu asitokee? Akauliza Po. Po, sina hakika kama atakuja, lakini katika hizi kazi kuna nyakati inabidi kucheza bahati nasibu. Yawezekana akatokea wasitoke, lakini kwa sasa ndiye pekee tunayemtegemea atupe taarifa za Pablo. Tujiandae tuondoke. Akasema Matayo, akajiandaa na kuondoka. Walifika katika nyumba ile ambayo Roberto na Mboni hukutana. Mlinzi aliyekuwa analinda ile nyumba alikuwepo. Matayo akashusha kioo cha gari na kumsalimia yule mlinzi. Madam Mboni amekwisha fika tayari? Akauliza Matayo. Hapana, bado hajafika. Akifika mjulishe kwamba niko ndani tayari. Akasema Matayo, na yule mlinzi akawa amefungua geti akaingia ndani. Akamfungulia Matayo sebule akawa ameingia akiwa anamsubiri Mboni. Muda aliompa Mboni wa kuonana ulipita bila Mboni kutokea. Ninaweka kabisa mkubwa kwamba lazima atakuja. Ngoja niongeze muda zaidi. Akawaza Matayo. Ilipita saa moja ndipo geti la nyumba ile likawa imefunguliwa na gari moja jeupe likawa limeingia. Kutoka na ile gari akawa ameshuka mwanamama mmoja mrembo sana ambaye alitembea kwa madaha kuelekea ndani. Aliingia sebuleni na kumkuta Matayo. Akaikunja sura. Habari yako Mboni? Akasema Matayo, lakini Mboni hakumjibu kitu, akasimama akimtazama kwa hasira sana. Mboni, najua nimekukera sana na kukasirisha sana, lakini hebu naomba usinichukie, sina nia mbaya kwako. Akasema Matayo. Nini sasa ambacho unahitaji kutoka kwangu? Kwa nini hutaki kuacha kunifuatilia? Akauliza Mboni. Au unahitaji mwili wangu? Unashindwa tu kusema na badala yake unakuwa unazunguka zunguka sana hivyo. Sema kile ambacho nakitaka nikupatie, alafu uniache huru na usinifuate fuate tena. Naomba nikuweke wazi wewe baba, unanikera mno, unanikera sana. Akasema Mboni, sura yake ikiwa imekunjika kwa hasira kweli kweli. Unanielewa lakini unanikera mno. Natamani hata nichukue tu bastola nikuchape risasi hapa ufe uondoke, uniondolee kabisa hii kero hapa. Ah, Mboni relax bwana. Nimekushahakikisha kwamba siri yako iko salama. Na ninaapa kwamba nitafumba mdomo wangu na siri nitakwenda nayo kaburini mimi. Ninahitaji tu sana msaada wako Mboni, na ndio maana ninakusumbua namna hii. Pale nitakapokuwa nimepata kile ninachokihitaji, I swear you will never see me again. Akamaanisha kwamba utaniona tena kamwe. Naomba usinichukie, ni jambo la muda tu, akasema Matayo. Wewe ni nani kwani? Nashindwa kuelewa. Ulitaka nikupe simu ya mume wangu, nikakupa. Ukafanya ulichokitaka ukifanya. Unadhani ni fulani kilichokufanya kutoa simu ya mume wangu? Unadhani kwamba akigundua jambo hili atanifanyia nini mimi? Akauliza Mboni. Mboni, usihofu, hakuna tatizo kutokea. Na kuahidi kwamba sintakusumbua tena. Nimekuita hapa na kitu kidogo tunahitaji msaada wako. Akasema Matayo, na Mboni akawa anaenda kuketi sofani. Unahitaji nini safari hii? Kwanza wewe ni nani? Ni polisi? Unamchunguza mume wangu? Akauliza Mboni. Mboni, mbona naomba tuokoe muda. Nimekuita hapa nahitaji msaada wako. Unahitaji nini safari hii? Naomba kama kuna kitu nakihitaji kutoka kwangu unieleze tu kila kitu, kwani sintoonana na wewe tena kwambia. Akasema Mboni. Nataka kumfahamu Pablo. Mboni akashusha pumzi na kumtizama Matayo. Unataka kumfahamu Pablo? Kwa nini? Akauliza Mboni. Pablo ni mtu wa karibu na mumeo na kila hakika unamfahamu vyema, hivyo nimekuita hapa unieleze kwa upana zaidi kuhusu huyu mtu. Nini sasa ambacho nataka ukifahamu kuhusu Pablo? Kila kitu. Nataka kuyafahamu maisha yake, nataka kuijua familia yake, biashara zake, vile anavyopendelea na hata madhaifu yake pia. Mbona kile kitu cha mwisho ambacho ninakuomba na ninakuahidi baada ya hapa sitakusumbua tena. Akasema Matayo. Naomba iwe hivyo, kwani sitaki kabisa kukuona machoni kwangu. Sitaki kusikia sauti yako. Unanifanya nazidi kuchukia zaidi ninavyomchukia shetani. Akasema Mboni na kunyamaza kidogo, alafu akaendelea. Sifahamu mambo mengi kuhusu Pablo kwani sijihusishi sana naye, lakini machache ninayofahamu ni kwamba Pablo ni mtu msiri sana, hasa kuhusu maisha yake. Amefanya hivi kwa ajili ya kuweza kujilinda na maadui zake anaokutana nao katika biashara zake. Anajishughulisha na biashara gani Pablo? Mataka ameuliza. Naifahamu mimi ni biashara ya magari ambayo anashirikiana na mume wangu Kamara. Akajibu Mboni. Nataka kufahamu kuhusu familia. Je, ana familia? Kama anayo iko wapi? Akauliza Matayo. Kama nilivyokuwa nimekueleza kama Pablo ni msiri sana hasa katika masuala ya kifamilia. Ni siri yake kubwa, lakini anayo familia. Kuna wakati tuliwahi kuwa na sherehe ya kifamilia na tukamwalika kaja na mke wake na watoto wawili.
Ilikuwa ni mara ya kwanza kukutana na mke wake ambaye anaishi katika jumba moja kubwa alilokuwa amemjengea. Nadra sana kumuona Pablo na mke wake, hata kwenda hapo huenda usiku ili asiweze kutambulika. Anaitwa nani huyo mke wa Pablo? Akauliza Matayo. Anaitwa Agata, akajibu Mboni. Huyo Agata mna mawasiliano? Ndio, tulikuwa tunawasiliana lakini kwa sasa hivi tuna muda wa miezi kadhaa hivi hatujawasiliana. Unazo namba zake za simu? Akauliza Matayo. Ndio, nazo namba zake ambazo nilikuwa nazitumia katika kuwasiliana naye. Good. Nataka ufanye jambo moja hivi. Mpigie simu na muelekeze kwamba kuna jambo unataka kuzungumza naye, hivyo utamtuma mtu atakwenda kumchukua. Akasema Matayo. Unataka kumfanya nini Agata? Na shida naye tu ya muhimu sana. Tafadhali mfanye hivyo nilivyokuelekeza, akasema Matayo. Hapana, sisi kufanya hivyo hadi unijue unamhitaji kwa ajili ya nini. Sitaki kumuingiza katika matatizo kwani sikuelewi ni mtu aina gani wewe. Akasema Mboni. Usiogope Mboni, Agata hataingia katika matatizo. Unaonaje mimi kwani jambazi, muuaji? Akauliza Matayo. Nashindwa hata kuelewa nini hasa dhamira yako. Juzi umechukua simu ya mume wangu, leo tena unaanza tena kumchunguza rafiki yake tena wa karibu. Nini hasa unachokihitaji wewe? Mbona nakuhakikishia kwamba rafiki yako atakuwa salama kabisa, hivyo chukua tu simu na wasiliana naye mara moja. Akasema Matayo. Mbona akachukua simu yake akazitafuta namba za, akampigia simu ikaita. Matayo kama amemfanyia ishara kwamba aweke sauti kubwa ili aweze kusikia kile anachokizungumza. Simu ikaita na kupokelewa. Agata, habari za siku mpenzi? Wow, Mboni. Leo umenikumbuka. Habari yako, unaendeleaje? Mimi naendelea vyema tu, sijui wewe. Mimi pia niko vizuri. Watoto nao hawajambo? Akauliza Mboni. Wote wazima kabisa. Agata, uko wapi sasa hivi? Akauliza Mboni. Nimefika nyumbani muda sio mrefu hapa, nimetoka shule kumchukua Corin. Agata, nahitaji kukuona, kuna jambo nataka tuzungumze mimi na wewe. Sawa, mimi ninayo nafasi, utakuja nyumbani kwangu? Hapana, sitakuja huko, lakini kuna dereva ambaye nitamtuma hapo anakuja kuchukua na gari muda sio mrefu. Au usisumbuke Mboni, nielekeze tu kwa wapi nikufuate. Usijali Agata, namtuma dereva wangu anakuja kuchukua mara moja na baada ya mazungumzo atakurejesha nyumbani. Akasema Mboni na kukata simu. Nimefanya kile unachokitaka. Ninaomba hii iwe ni mara ya mwisho kunitafuta. Nataka iwe ni mara ya mwisho kunipigia simu na sintapokea tena simu yote kutoka kwako. Unanikera sana, hebu naomba ufahamu hilo, na kila unapokuwa na simu yako napata na hasira na napata mawazo ya kukuua, kukuondokana kabisa na kero. Tafadhali naomba kitendo cha kuzaa na Roberto kisiwe ni sababu ya maisha yangu mimi kukosa furaha. Nimekwisha fanya unayotaka na tafadhali usiendelee kunifuata tena. Nadhani umenielewa, akasema Mboni. Mboni, asante sana kwa msaada wako mkubwa sana. Na kuahidi kwamba sitakusumbua tena, akasema Matayo. Nashukuru sana kwa kunihakikishia hilo, akasema Mboni. Akachukua pochi yake akainuka na kuelekea katika gari yake akawa ameondoka. Guys, nimepata kile tulichokuwa tunakihitaji. Mbona amenipa siri ya Pablo kwamba ana mke na watoto wawili, lakini hapendi kuweka wazi familia yake kwa ajili ya usalama. Tayari amekwisha wasiliana na mke wa Pablo, anaitwa Agata, na amefanya kama alivyokuwa nimemuelekeza. Tukimpata huyu mke anaweza kutusaidia sana kumfanya Pablo afunguke na akatueleze kila kitu kuhusiana na mtandao wao. Kinachofuata sasa hivi ni kwenda kwa Agata kumchukua, kwani amenielekeza mara anakoishi, akasema Matayo. Akaingia garini akaondoka. Dakika chache baada ya kuondoka katika ile nyumba waliokuwa wamekutana na Mboni, Ruby akapiga simu. Ruby, tumefanikiwa kuonana na Mboni na ametuelekeza kwamba Pablo ana mke na watoto wawili ambao hataki kuwatambulisha akiogopa usalama wao. Tayari amenielekeza mahala anakoishi na sasa hivi tunaelekea huko kwenda kumchukua huyo mwanamke ambaye ninaamini atatusaidia sana katika kumfungua Pablo. Vipi huko, kuna kitu ambacho umekipata? Akauliza Matayo. Ndio Matayo, kuna kitu ambacho nimekipata kutoka Kamara. Amezungumza na mtu mmoja anaitwa kwa jina la Rebi, akasema Ruby. Huyu ni yule ambaye nilikuwa nimemwambia kwamba aliwahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi na alikuwa yuko chini yangu mimi nikimsaidia kupata uzoefu, akasema Matayo. Kamara amempigia simu Remi na wamezungumza. Ninatuma maongezeo sasa hivi ili muyasikie kisha utoe maelekezo, akasema Ruby na kukata simu. Baada ya sekunde chache akatuma faili. Poka amefungua akaanza kusikiliza mazungumzo ya Kamara na Remi. Remi, uko wapi sasa hivi? Akauliza Kamara baada ya simu aliyokuwa amepiga kupokelewa. Tumekwisha fika hapa bandarini Dar es Salaam. Vipi kuhusu taarifa za mzee? Mzee yuko salama, ameokolewa. Remi, kuna jambo nataka ulifanye, akasema Kamara. Na kusikiliza mkuu. Wewe umewahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi wa taifa eh? Ndio mkuu, akajibu Remi. Basi nataka urejee katika fani yako. Nataka uwatafute watu wao waliofanya shambulio hili. Nataka ufanye uchunguzi wako wa kitaalamu na uhakikishe kwamba watu hawa unawapata haraka sana. Nataka kujua ni akina nani na kwa nini walikuwa wanataka kumua babangu. Nafahamu kwamba nao maadui wachache kisiasa na katika biashara, lakini sikuwahi kabisa kuhisi kama wanaweza kufikia hatua ya kutaka kumua babangu mimi. Hilo alilofanya halikubaliki kabisa, hivyo nataka ufanye kila unaloweza. Tumia mbinu zako zote za ujasusi ulizonazo na uhakikishe kwamba watu hawa wanapatikana haraka sana.
Serikali itafanya uchunguzi wao, lakini mimi sitaki watu hao wajulikane na wapelekwe mahakamani ambako wanaweza wasikutwe na hatia, bali nataka tuwaadhibu sisi. Yawezekana labda shambulio hilo lilikuwa limenilenga mimi, kwani mara nyingi nimekuwa nikiongozana na babangu katika mikutano yake. Ninahisi walikuwa naamini kwamba naweza kuwepo katika kikao kile. Remi, nataka uachane na kila kitu kwa sasa hivi na ushughulikie swala hili pekee. Umenielewa Remi? Akauliza Kamara. Nimekuelewa mkuu. Ninaomba usiwe na wasiwasi wowote ule, nitaifanya kazi kwa mafanikio makubwa sana. Akasema Remi. Remi, hili ni jambo la haraka. Nataka kuwafahamu watu hao haraka sana. Usihofu kuhusu fedha, nitakuwezesha kwa kila kitu unachokihitaji. Akasema Kamara. Nimekuelewa mkuu. Nakwenda nyumbani sasa hivi, nitajiandaa namna nitakavyokuwa nimeanza kuifanya kazi. Mkuu, ninakuomba jambo moja tu kama itakupendeza. Akasema Remi. Remi, kitu chochote ambacho unakiona kwamba kinaweza kuwa na msaada katika hili jambo, wewe kifanye bila hata kuniomba mimi. Wewe ndiye mwenye jukumu la kuamua nini ambacho unakihitaji katika hiyo kazi. Unataka kuomba kitu gani? Akauliza Kamara. Asante sana mkuu kwa kunipa ruhusa. Nitakujulisha baadaye namna jinsi nitakavyokuwa nimejipanga kufanya kazi. Akasema Remi. Remi, jingine ambalo nataka ni kusisitizia kwamba kazi hii ni ya siri sana. Sitaki watu waliofanya jambo hili wagundue kama wanachunguzwa. Nataka ufanye kazi yako kwa siri na kimya kimya. Akasema Kamara na kukata simu. Guys, this is it. Hii nafasi pekee ambayo tumeipata ambayo tunapaswa kuweza kutumia pasavyo. Hii ndio nafasi itakayotupeleka katika ukweli wa kile ambacho tunachokichunguza, akasema Matayo. Mpango kufanya nini Matayo? Akauliza Po. Remi ni mtu wa karibu sana na Kamara na ndiye anayetembea naye katika gari moja. Anazifahamu siri zake zote. Anaufahamu mtandao wote wa Kamara. Kila kitu anachokifanya Kamara huyu jamaa anakifahamu. Kizuri zaidi kwetu ni kwamba Remi aliwahi kuwa kijana wangu na nimefanya naye kazi katika idara ya ujasusi na anafahamu mimi kama mfanyabiashara kwa sasa. Nitakwenda kwa Remi, nitajifanya kwamba nakwenda kumsalimia tu, na hakika akiniona tu atanitaka nimsaidie katika jukumu hili alilopewa na Kamara. Mimi nitakubali kumsaidia na hiyo itanipeleka karibu zaidi na Kamara na itatusaidia sana kuweza kuufahamu mtandao wao wote. Na wakati huo tutaendelea na kumfungua Pablo. Akasema Matayo. Matayo, hiyo ni njia nzuri sana lakini na wasiwasi sana, inaweza kuwa ni hatari kubwa sana kwako. Watu hawa ni mtandao mkubwa na unakumbuka katika mazungumzo yao tulivyokuwa tumeanasa Kamara alikuwa anamtaka Pablo asafishe uchafu wote. Lazima atakuwa anafahamu kuhusu wewe na Remi ambaye yuko katika mtandao huo. Naamini naye pia atakuwa anafahamu kuhusu wewe, hivyo sina hakika kabisa kama hili itakuwa ni jambo zuri. Eti kumfuata itaongeza hatari zaidi. Akasema Po, uko sahihi, lakini hicho sio kitu cha kuweza kuniogopesha mimi. I have to take that risk. Akamaanisha kwamba nataka nichukue hiyo hatari. Ilikuwepo pia katika mipango yangu kumtafuta Remi kwa ni mtu ambaye anafahamu mambo mengi sana ya Kamara. Nafasi imejitokeza, hivyo lazima tuitumie ipasavyo, akasema Matayo. Kama ukienda kwa Remi na akakuomba umsaidie katika kazi aliyopewa, kila kitu kitasimama hadi utakaporejea? Akauliza Po. Hakuna kitakachosimama. Kila kitu kitaendelea kama inavyotakiwa na tutaendelea kuwasiliana. Kama mipango yangu itafanikiwa, tutakuwa tuna sehemu mbili. Mimi nitakuwa niko upande wa Remi na huku nyumbani Po atashika hatamu na ataongoza kila kitu akisaidiwa na Gosugosu. Kila nitakachokuwa nakipata nitakuwa nawajulisha. Matayo, no, I'm just a technician. I don't know how to fight like you do. Paulo akasema kwamba hapana Matayo, mimi ni mtaalamu tu wa kompyuta, sijui kupigana kama unavyojua. Paulo akababaika kidogo. Usiogope Po, Gosugosu atakuwa nyuma yako. Ninamwamini sana. Kinachoendelea kwa sasa ni kwenda kumchukua mke wa Pablo ambaye atatusaidia kuweza kumfanya Pablo afunguke. Matayo, kama nilivyokuambia, mimi si mtaalamu wa mambo kama hayo ya mapigano au kumhoji mtu na kumfanya atoe siri. Mambo yote mwachie Gosugosu, yeye anajua nini cha kufanya. Akasema Matayo na kumtaka Po ageuze gari arejee nyumbani. Yana Gosugosu akawa amechukua taxi wakaelekea katika nyumba kubwa ya Matayo kule ambako alikuwa ameweka ofisi kabla ya kuhama. Gosugosu, na ukabidhi kazi na nataka Pablo afunguke. Unajua nini unataka kufanya? Unajua wewe ni jasiri sana, hivyo fanya kila unaloweza kufanya mpaka afunguke. Unapomhoji Pablo, hakikisha kwamba Paulo hayupo ndani ya chumba kwa sababu si mvumilivu. Huko ninakotaka kwenda nitakuwa nikiwasiliana ninyi kila mara na kuwapa taarifa za muhimu za kutusaidia kuweza kukamilisha kazi yetu. Nataka Pablo afunguke kuhusu mtandao wao. Nataka afunguke kuhusu ile bomu. Nataka kufahamu aliyemtuma asimamie operation nzima ya kutengeneza bomu lile pale ambalo lilikuwa limetaka kumuua rais. Akasema Matayo. Matayo, sio hofu mkubwa wangu. Yaani nashukuru sana kwa kuniamini na kunijumuisha katika kazi hii. Ulituchukua kama wasaidizi tu, lakini umeniona kwamba ninafaa na umenikabidhi jukumu hili hapa kubwa na kuahidi kwamba sitakuangusha.
Nitahakikisha Pablo anafunguka na anaeleza kila kitu, akasema Gosugosu. Matayo na Gosugosu wakawa wamefika katika jumba la Matayo ambako Gosugosu alipewa suti nzuri aliyokuwa iliyomkaa vyema kabisa na kuchukua gari moja la Matayo akawa ameondoka kuelekea nyumbani kwa Agata. Matayo naye kama amejiandaa kisha kama ameondoka kwenda nyumbani kwa Remi. Gosugosu alifuata maelekezo aliyokuwa amepewa na Matayo akafika nyumbani kwa Agata ambako kulikuwa kuna walinzi wawili getini na gari la kampuni binafsi la ulinzi lilikuwa liko pembeni kidogo. Akajulisha kama ametumwa na Mboni ya Mike. Walikuwa na taarifa zake wakamruhusu apite akaenda kuegesha gari nje ya nyumba. Tayari nimefika najiandaa kuingia ndani. Gosugosu ambaye alikuwa yuko ndani ya suti nzito akawajulisha akina Lubi kupitia vifaa alichokuwa amevaa cha kumwezesha kuwasiliana. Akafungua mlango wa gari akawa ameshuka na kutembea kwa tahadhari hadi katika mlango akabonyeza kengele. Na baada ya muda mfupi mlango umefunguliwa, msichana mmoja akawa amejitokeza, alionekana kama alikuwa ni mtumishi wa ndani. Karibu sana mama, anasema kwamba msubiri dakika mbili anamalizia kujiandaa. Akasema yule msichana na Gosugosu akarejea katika gari lake akasimama nje. Baada ya dakika 5 akawa ametokea mwanamke mmoja mwenye unene wa wastani. Hakuwa mzuri sana wa sura, lakini mwili wake ulikuwa unavutia sana. Alikuwa ameongozana na mtoto mmoja hivi wa miaka ipatayo 6 au 7. Habari yako, akasema yule mwanamke. Nzuri tu mama, habari za hapa? Nzuri kabisa, akasema Gosugosu. Akamfungulia Agata mlango akawa ameingia, alafu akawa amepanda garini na kuondoka akarejea katika makazi yao. Hapa ni wapi? Mboni anafanya nini katika jumba kama hili? Akauliza Agata wakati akiwa anaingia katika jumba lile ambalo ni ofisi ya kina Matayo. Gosugosu hakumjibu kitu, akasimamisha gari akashuka na kumfungulia mlango. Agata akashuka pamoja na mwanae akawaongoza kuelekea ndani. Akawakaribisha sebleni na kuwahudumia vinywaji. Akawacha pale. Baada ya muda mfupi akatokea Mukindo akamsalimu na kumtaka Agata mfuate. Mwanae akamwacha sebleni akiwa anatizama muziki. Agata alikuwa ameingizwa katika chumba kilichokuwa na sofa moja na meza pamoja na viti viwili. Akapata na wasiwasi mwingi sana. Jamani, mbona siwaelewi? Mboni yuko wapi? Akauliza Agata, na mara Gosugosu akaingia mle ndani akiwa na Po. Akaichukua simu ya Agata akaizima, akavuta kiti akaketi. Po na Mukindo akaendelea kukaa juu ya meza. Mboni yuko wapi? Mbona mambo yanayofanywa hapa sielewi? Akauliza Agata. Agata, relax. Naomba nikuweke wazi kwamba Mboni hayupo hapa ndani, hivyo it is just you and us. Akamaanisha Gosugosu kwamba ni wewe na sisi tu. Ninyi ni kina nani? Mlijuaje kama Mboni amenipigia simu na kunitaka tuonane? Mboni ndiye ambaye nimewatuma mnilete hapa mimi? Akauliza Agata. Agata, usiwe na wasiwasi, hapo uko salama kabisa. Mboni hajui chochote kuhusu uwepo wako hapa. Akasema Gosugosu. Mnataka nini kutoka kwangu? Kwa nini mmenileta hapa? Akauliza Agata. Agata, uko hapa kwa ajili ya kazi maalum na itakapokamilika utaondoka wewe na mwanao. Ninachokuomba ni kuwa mtulivu tu. Tutakuuliza maswali kadhaa na nitaomba utoe majibu ya ukweli kwa kila utakachoulizwa, akasema Gosugosu. Mnataka kufahamu nini? Akauliza Agata. Gosugosu akafungua faili ambalo alikuwa nalo akamuonesha Agata picha. Unamfahamu huyu mtu pichani? Naomba tu uwe mwazi kwa sababu ukitudanganya tutajua na utakuwa umejiletea matatizo mwenyewe, akasema Gosugosu. Ndio namfahamu, akajibu Agata. Tueleze unamfahamuje? Akauliza Po. Na mahusiano naye? Unahusiana naye kivipi? Ni mzazi mwenzangu, tumezaa naye mtoto wawili. Good, kwa sasa hivi mnaishi pamoja? Akauliza Gosugosu. Agata kasita kujibu. Agata, tujibu, kwa sasa hivi mnaishi na huyu mzazi mwenzako? Kila mmoja na makazi yake, lakini huja nyumbani kila wiki kuona na watoto. Unaweza ukatueleza mume anafanya kazi gani? Akauliza Gosugosu. Mume wangu ni mfanya biashara, akajibu Agata. Anafanya biashara gani? Ana biashara ya magari na maduka ya kuuza vipuli vya magari, akajibu Agata. Biashara nyingine anayoifanya ni ipi? Ninayoifahamu mimi ni hiyo moja, nyingine kama anazo hajawahi kunieleza, akasema Agata. Unafahamu kama mume anajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya? Dawa za kulevya? Akauliza Agata na kushtuka sana. Ndio. Unafahamu kwamba anajihusisha na biashara hiyo? Hapana, hapana, sifahamu kama anajihusisha na biashara kama hiyo. Agata, nilikutaka utueleze ukweli wote bila kuficha. Hii ni kwa ajili ya usalama wako mwenyewe na wanao. Nataka unieleze ukweli kuhusiana na Pablo kujihusisha na madawa ya kulevya. Tunao ushahidi wa kumhusisha mumeo na madawa ya kulevya na tunataka kupata uhakika kutoka kwako, akasema Gosugosu. Naomba niwe muwazi ndugu zangu kwamba ni mara ya kwanza nasikia kutoka kwenu kwamba Pablo anajihusisha na dawa za kulevya. Naomba nikiri kwamba yawezekana akawa anajihusisha na biashara hiyo kwa kuwa mimi sijihusishi sana na kuyafuatilia maisha yake. Najua kwamba kuna mambo mengi ya siri kuhusu maisha yake, lakini sikutaka kabisa kuyafuatilia, nikiwa nasubiri labda siku moja atanieleza. Nimeshtushwa sana na taarifa hii kwamba anajihusisha madawa ya kulevya.
Unafahamu rafiki zake wakubwa ni kina nani? Akauliza Gosugosu. Rafiki yake mkubwa ambaye wanashirikiana katika biashara ya magari ni bilionea Kamara ya Mike, wengine mimi siwafahamu, akajibu Gata. Agata, naomba nikuweke wazi kwamba mmeo Pablo tunaye hapa na tumekuleta hapa kwa makusudi kabisa kumlazimisha aweze kutupa taarifa muhimu alizonazo. Pablo yuko hapa? Ninyi ni kina nani, polisi? Akauliza Agata. Agata, naomba ufahamu kwamba mumeo anajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya na vile vile anashirikiana na mtandao wa watu ambao walisababisha mlipuko katika vinu vya kuzalisha umeme wa nguvu za nyuklia, mitambo ya gesi Mtwara na katika satellite. That's not true, akasema Agata kwamba sio kweli. Ni kweli Agata, mumeo anashirikiana na mtandao uliofanikisha hujuma hizo. Si hilo tu, nadhani umesikia kuhusu bomu lilokuwa limelipuka leo ambalo limelenga kumuua Rais Dr. Chazi Amike. Ndiyo, nimesikia kuhusu hilo bomu, akajibu Agata kwa wasiwasi. Mmeo Pablo ndiye alisimamia mipango yote ya utekelezaji wa bomu lile na ulipukaji wake pia. My God. Pablo, akasema Agata aliyekuwa amepatwa na mshtuko mkubwa sana. Kwa nini amejiingiza katika unyama wa namna hii hadi kutaka kumuua rais? Huu ni ukatili uliopitiliza na kibaya zaidi, rais ni baba wa rafiki yake mkubwa kabisa. Kwa nini sasa akafanya unyama kama huu? Akauliza Agata. Agata, kama nilivyokueleza kwamba mmeo tunaye hapa na tunahitaji taarifa kutoka kwake na kuhusiana na mtandao wake ili tujue watu wanaoshirikiana nao katika mipango hii miovu, na ndio maana uko hapa. Unataka mimi nifanye nini? Akauliza Agata. Utamshawishi aweze kuzungumza na kutueleza kila kitu ambacho tunachokihitaji kutoka kwake. Sina kama nitaweza kuvumilia pindi nikimtia machoni. Nitapatwa na hasira and I can do something stupid. Akimaanisha kwamba akafanya kitu cha kipuuzi. Nimekasirishwa mno na hiki alichokifanya, akasema Agata. Agata, najua kwamba umeumizwa sana na alichokifanya mumeo, lakini wewe ndiye ambaye tegemeo letu pekee katika kumfanya Pablo afunguke na atueleze kila kitu, hivyo na kuomba jitahidi kujizuia na utamshawishi mmeo aweze kuzungumza na kutueleza kila kitu. Oh my God, please help me. Akimaanisha kwamba Mungu wangu nisaidie. Nitawaeleza nini wanangu wakijua kama baba yao ni mkatili kiasi hiki? Kwa nini nilikuwa nimemkubali huyu shetani mkubwa? Kama ameweza kutengeneza bomu ambalo limeua watu na miongoni mwao ni watoto wadogo, anaweza hata kutuua mimi na wanangu. Tafadhali jamani, msinikutanishe kabisa na huyu shetani. Akijua tumefahamu siri zake tutakuwa tupo katika hatari kubwa sana, akasema Agata. Agata, usiogope tafadhali. Tunakuahidi ulinzi wa kutosha na si yeye wala yeyote kutoka katika mtandao wake atakayeweza kuja kuwadhuru. Mpaka sasa hivi hajui kama tayari unafahamu chochote kile. Hivyo atakapokuwa nitabadili mawazo yake na nitamshawishi akubali kusema ukweli, akasema Paulo. I don't know if I can do this. Akimaanisha kwamba sijui kama nitafanya hivi. Kama naweza, moyo wangu unauma sana. Kwa nini mtu ambaye nilikuwa nampenda na kumpa moyo wangu amegeuka na kuwa shetani? Naumia mno zaidi ya ninavyokuwa mnaweza kufikiria. Ni bora kama nisingefahamu kabisa kuhusu jambo hili. Agata, tunaamini bado kuna mashambulio mengine hawa jamaa wanayapanga. Hivyo tunataka kujua ni wapi na ni lini. Tunahitaji kuweza kufahamu mtandao wake wote. Hakuna namna ya kuweza kumfanya azungumze haya yote zaidi ya kuweza kukutumia wewe. Utakwenda mle ndani mahali aliko Pablo. Utamjulisha kwamba unafahamu kila kitu kuhusu yeye na utamshawishi aweze kukubali na kuzungumza. Tafadhali Agata, tunahitaji sana kujua sehemu nyingine ambazo wamepanga kwenda kulipua, hivyo jitahidi sana kwa kila uwezavyo kumfanya Pablo afunguke, akasema Gosugosu. Akamtaka Po atoke. Paulo, nataka tuandae chumba ambacho tutamfanyia mahojiano Pablo. Funga kamera ndani ya chumba hicho ili tuweze kufuatilia mazungumzo ya Pablo na mke wake. Utakapomaliza utanijulisha ili tuweze kumuingiza Pablo na mahojiano yaanze, akasema Gosugosu, na Paulo akawa ameenda kuandaa chumba kama alivyokuwa ameelekezwa. Gosugosu akamchukua Corinne mtoto wa Pablo akampandisha gorofani walikokuwa Stella na Martha. Wow, what a cute kid. Mtoto wa nani huyu jamani? Mbona mzuri? Akauliza Stella. Huyu ni mtoto wa Pablo. Nataka mkae naye hapa wakati tulikuwa tunamfanyia mahojiano, akasema Gosugosu na kushuka chini ambako tayari Po alikwisha funga kamera katika chumba. Akaenda katika chumba alimo Pablo, akamfungua pingu za mikononi. Pablo alikuwa amechoka sana. Na pia kwamba haya yote mnaonifanyia malipo yake ni makubwa sana, mtajuta, akasema Pablo. Gosugosu hakumjibu chochote kila kama amemchukua hadi katika chumba ambacho walikuwa wamekiandaa kwa mahojiano. Akamkalisha kitini alafu akawa ametoka akamfuata Agata. Agata, sasa unaweza kwenda kumuona Pablo, please be strong. Tunakutegemea sana, akasema Gosugosu. Ni vipi kama akinidhuru? Usihofu hata kufanya kitu chochote kile. Sitakuwa nje ya chumba na tutakuacha uzungumze naye kwa nafasi, lakini tutakuwa tunafuatilia kila kitu mnachokizungumza, akasema Gosugosu na kumchukua hadi katika chumba alimo Pablo. Mlango ulifunguliwa na kaingia Agata. Mshtuko aliopata Pablo ulikuwa ni mkubwa sana, nusu la anguke kwa sekunde kadhaa. Wakatazama na Pablo hakuamini kama alichokuwa anakiona mbele yake ni mke wake Agata. Agata. Is that you, Agata?
Akauliza Pablo kama ni wewe. Alisi labda yuko ndotoni. Agata hakumjibu kitu, akaendelea kusimama tu akimtizama kwa macho yaliyokuwa yamejaa hasira. What they have done to me? I can see things. I can see ghosts. Akauliza Pablo kwamba hao wamenifanya nini? Naanza kuona vitu, naanza kuona mizimu. Pablo akaita Agata, please go away, you are a ghost. Akisema kwamba ondoka, nenda mbali, wewe ni mzimu. Akasema Pablo hakuamini kabisa, akainamisha kichwa chini. Kwa ujasiri mkubwa Agata akamfuata na kumshika bega. Pablo, I'm not a ghost. I'm your really your wife, Agata. Akasema Agata kama mimi sio mzimu, ni mke wako kabisa Agata. Are you real? Akiuliza kwamba ni kweli halisi? Yes, I'm real. What happened to you? Akaonyesha kwamba ya, ni kweli. Nini kilikutokea? Mbona majeraha mwilini? Akauliza Agata. Agata, umefikaje hapa? Nani amekuleta hapa? Akauliza Pablo. Agata akavuta kiti na kuketi. Nini kimetokea Pablo? Mbona una majeraha usoni? Akauliza Agata. Agata, you have to help me get out of here. Akionyesha kama nisaidie nitoke hapa. Kuna watu ambao wananishikilia, they are monsters and they want to kill me. Akionyesha kwamba ni wanyama wanataka kuniua. Akasema Pablo. Pablo, you are not going anywhere unless you tell me everything. Akimaanisha kama Pablo uende kote kule isipokuwa niambia kila kitu. Unataka nini Agata? Nataka kusikia ukweli wote. Nieleze ukweli bila kunificha. Akasema Agata na Pablo akachanganyikiwa. Agata, nisikilize tafadhali. Kama kuna kitu hawa jamaa wamekueleza kuhusu mimi, hakuna ukweli wote ule. Ni uongo mtupu. Pablo, niko hapa na Colin, na hawa watu hawataweza kutuacha huru hadi pale utakapokuwa umeeleza ukweli unaotaka. Me and my kid, we don't deserve this. Akimaanisha kwamba mimi na mwanangu hatustahili haya. Kwa nini ukaficha mambo unayofanya Pablo? Nakupenda sana lakini sikutegemea kabisa kama unaweza kuwa namna hii Pablo. Agata, walichokueleza hawa jamaa hakina ukweli wote ule. Akasema Pablo, Pablo, tell me the truth and I will believe you. Akamaanisha kwamba niambie ukweli nitakwenda kuamini. Nakupenda na nakuamini mpenzi wangu. Nieleze ukweli ni ufahamu. Please save our life by telling the truth. Akasema Agata kwamba okoa maisha yetu kwa kusema ukweli. Agata, sina cha kukuambia kwani hakuna ambacho nimewahi kukuficha mimi. Haya yote waliokuambia kuhusu mimi hakuna ukweli. I swear in your name and my children that everything that they told you about me is a lie. Akamaanisha kwamba naapa kwa jina la mwanangu na la kwako kwamba kile nilichokuambia kuhusu mimi ni uongo. Sijafanya hayo mimi wanaodai kwamba nimefanya. Akasema Pablo, Pablo my love, kwa nini ukashiriki katika mpango wa kumuua rais? Nani anayekutumia Pablo hadi ukaingiwa na roho ya ukatili namna hiyo? Agata kauliza. Agata, kama nilivyokuambia hakuna kitu chochote ambacho nilichokifanya. Yote waliokuambia ni uongo mtupu. Unanifahamu vyema sana, sina roho mbaya kiasi hicho mimi. Agata, kama unanipenda tafadhali naomba uniamini. Usiwasikilize hao mashetani. Akasema Pablo. Come on Pablo. Akasema Gosugosu kwa hasira sana akiwa nje ya kile chumba akifuatilia mazungumzo ya Pablo na mke wake katika runinga. Huyu jamaa ni mgumu sana, hataweza kusema chochote kile hata mbele ya mke wake. Huyu amekwisha kula kiapo cha kuto kusema chochote kile. Akasema Gosugosu, give them time. Akimaanisha kwamba ape muda, anaweza kumshawishi akazungumza. Akasema Pablo, po wewe mwenyewe umeona kabisa pamoja na mshtuko aliopata kumuona mke wake hapa, lakini amegoma kusema ukweli. This isn't working. Amesha kwamba ifanye kazi. We have to do something to make him talk. Akasema mrembo tufanye kitu ili aweze kuongea. Akasema hivyo Gosugosu. Unataka tufanye nini? Po akauliza. Nitaingia mle ndani na nitafanya kila niwezalo hadi atasema ukweli. Akasema Gosugosu. Gosugosu, unajua inamaanisha matumizi ya nguvu. Hapana, sitaki kabisa nguvu itumike. Sitaki ufanye kama alivyofanya Matayo. Kama kumhoji basi tumia mbinu za staa tu bila hata nguvu. Akasema Po. Gosugosu akacheka kidogo na kusema, Pablo anaongoza mtandao wa dawa za kulevya. Huyu sio mtu mdogo. Ni mtu ambaye hadi kafika hapa alipofika amepitia mambo mengi sana. Hivyo si mtu ambaye anaweza kufunguka kirahisi. Unadhani kwamba anaweza kufunguka tu bila hata kutumia nguvu? Nenda kajaribu hizo mbinu ambazo unazozifahamu wewe za kumfungua bila kutumia nguvu. Akasema Gosugosu. Gosugosu yuko sahihi kabisa. Huyu mtu hawezi kufumbua mdomo wake kwa maneno. Inahitajika nguvu ya ziada, akasema Mukindo. Matayo ameniachia mimi majukumu yote hapa, kwa hiyo kama kiongozi nasema kwamba hatutakuwa na matumizi ya nguvu wakati wa kuwahoji hawa watu tunaokuwa tunawakamata. Nataka muwahoji kwa kutumia njia za kawaida na sio mateso. Akasema po, sawa po, tunakupa nafasi ya kwenda kuanza kumhoji Pablo. Akasema Gosugosu. Po kama amefungua mlango wake akaingia ndani ya kile chumba cha mahojiano. Pablo alipomwona Po ameingia katika kile chumba akapandwa na hasira sana. Kwa nini mnanifanyia hivi familia yangu? Shughulikeni na mimi na muiache familia yangu. Hawahusiki kabisa na kitu chochote hawa. Tafadhali waacheni waondoke. Akafoka Pablo. Po akamtaka Agata atoke mle chumbani. Pablo, please tell them the truth. Akasema kwamba ambia tafadhali ukweli. Akasema Agata akiwa anatoka mle ndani akilia. Ah, akapiga kelele Pablo.
Mtajuta kwa kile mnachonifanyia, mtajuta, akasema kwa ukali sana Pablo. Gosugosu akamchukua Agata alipokuwa ametoka ndani ya kile chumba akampeleka sebuleni. Nyamaza kulia Agata. Yawezekana hajafanya hayo mnayomtuhumu kufanya, akasema Agata. Sikiliza Agata, tunao ushahidi wa kutosha kabisa kuhusu haya yote ambayo aliyoyafanya. Tumewakamata wale ambao waliotengeneza ile bomu na wamekiri kutengeneza ile bomu chini ya usimamizi wa Pablo. Na tuliwakamata wakati katika harakati za kuwaondoa hapa nchini baada ya kumaliza kazi ambayo walikuwa wamewaleta hapa nchini. Tunayemtafuta ni mkuu wao aliyewatuma watengeneze bomu na kumuua rais, na ni Pablo ndiye anayemfahamu vyema. Mumeo ni mtu mkatili, ni mnyama, hana huruma hata chembe, akasema Gosugosu. Mwanangu yuko wapi? Akauliza Agata, na Gosugosu akampandisha juu gorofani alikokuwa na akina Stella, akamwacha huko akashuka kwenda kufuatilia kile ambacho alikuwa anakifanya po ndani ya chumba kile alimo Pablo. Pablo, tumeleta mkeo na mtoto wako hapa kukuonesha kwamba tunao uwezo wa kuweza kufanya jambo lolote lile. Na kama hautakuwa tayari kufunguka, utakuwa umewasababishia matatizo makubwa sana mkeo na mtoto wako na watoto wako ambao hawana hatia yote ile. Akasema Po, na Pablo akauma meno kwa uchungu sana. Nimesema waacheni familia yangu waende, shughulikia na mimi pekee. Kama hautakuwa tayari kufunguka, huu utakuwa ndio mwisho wa familia yako, lakini kama tutaonyesha ushirikiano basi tutawacha waende. Akasema Po na kumsogelea Pablo. Tuambie nani ambaye alikutuma uratibu mpango huu hapa wa utengenezaji wa bomu na kutaka kumuua rais. Give us a name. Akamwambia tupe jina. Akasema Po. Pablo akamtazama kwa hasira alafu akamtemea mate usoni. Po akamtazama kwa hasira lakini akashindwa afanye nini. Akatoa kitambaa akafuta uso. Pablo, na kwamba usiwe na kiburi kwani hakitakusaidia chochote kile. Utaangamia ndugu yangu. Tueleze kuna aliyekutuma kuratibu utengenezaji wa lile bomu. Akauliza Po. Go away panya wewe. Do you think you can black me? Akamwonyesha kama unafikiri utanifungua. Nenda mbali panya mkubwa wewe. Akafoka Pablo. Mukindo, this is not working. Pablo haogopi chochote kile. Na amekwisha mgundua Po kwamba ni muoga. Muda unakwenda na hatutapata kitu chochote kile kutoka kwa Pablo. We have to do something. Akasema Gosugosu akimwambia Mukindo kama leo tufanye kitu hapa. Tufanye nini Gosugosu? Nitakwenda kumtoa Paulo mle ndani kisha tutaingia sisi na kumhoji. Lazima atafunguka. Hajawahi kabisa kukutana na watu wenye sura kama tumbili. Lakini leo hii atakutana nao na lazima atasema. Huyu sio mtu wa kumhoji kama mchungaji anavyokuwa anazungumza na muumini wake. Tunakwenda mle ndani, tunafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba huyu jamaa anafunguka. Narudia tena, tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tunamfungua Pablo. Mathayo aliniambia mimi ndiye ambaye ni mhoji Pablo. Na akanieleza kwamba huyu Paulo ana moyo mwepesi sana, hawezi kuhoji mtu kama huyu. Akasema Gosugosu akaenda katika mlango wa kile chumba cha mahojiano akagonga na Paulo kama amefungua. Bila kusema chochote kile, Gosugosu akamvuta na kumtoa nje. Mnataka kufanya nini? Akauliza Paulo kwa wasiwasi sana. Au umeshindwa kumhoji huyu jamaa, sasa ni zamu yetu sisi. Na naomba ukae mbali kabisa usituingilie. Nilikueleza kwamba huyu sio mtu wa kumhoji kama rafiki, hukunielewa. Kaa mbali na hapa tuache tufanye kazi yetu, akasema Gosugosu. Hapana, sitaruhusu mtumie nguvu kama anavyofanya Mathayo katika kuwahoji watu. Huyu tukiendelea taratibu atatueleza tu kila kitu. Tunavunja haki za binadamu kwa namna tunavyokuwa tunawatendea wale tunaokuwa tunahoji. Akasema Paulo na kutaka kuzuia mlangoni akina Gosugosu asiingie. Sikiliza Paulo, mimi nimekuwa katika jeshi la waasi wakipambana na wanajeshi wa serikali ya Kongo toka nikiwa mtoto mdogo, hivyo kwangu kutoa uhai wa mtu ni kitu ambacho nilichokizoea. Kwa manufaa ya taifa, sioni hasara kama nitavunja shingo yako hapo sasa hivi, kwani unatuweza tufanye kazi yetu ambayo ni muhimu sana. Tunataka kumfahamu huyo ambaye amewatuma hawa watu watengeneze bomu la kutaka kumuua rais. Au unataka tuamini kwamba wewe ni mmoja wa watu? Are you? Akauliza Gosugosu. Paulo akamtazama machoni akaogopa. Macho ya Gosugosu alikuwa anatisha kweli kweli akikasirika. Akasogea pembeni na kuwapisha waingie ndani, wakafunga mlango kwa ndani. Mukindo akakata waya wa kamera ambayo ilikuwa imefungwa mle ndani. Sasa tuko peke yetu. Nobody is watching us. It is just you and us. Akasema Gosugosu akiwa anakunja shati lake, akavuta kiti na kuketi. Pablo, ule muda wa mchezo sasa umekwisha na wanaume tumeingia kazini. Tuna mawili tu, aidha ufunguke au uteketewe na familia yako. Akasema Gosugosu, na Pablo akatoa kicheko cha dharau. You think you can scare me? I'm not scared of cockroaches like you. Akimaanisha kwamba wewe unafikiri unaweza kunitisha mimi? Sitishwi na mende tu kama nyinyi. Akasema Pablo. Gosugosu akamtazama kwa hasira na kusema, naomba nikueleze machache kuhusu mimi ili ufahamu kwamba unazungumza na nani. Jina langu naitwa Gosugosu, Papi Gosugosu. Toka nikiwa na umri wa miaka 9 nimekuwa nikiishi msituni katika vita.
Nilikuwa katika kikundi cha waasi nikipambana na jeshi la serikali ya Kongo. Nilikuwa ni kamanda nikiongoza mapambano. Hivyo mimi sio mtu wa kumfanyia mzaha hata kidogo. I'm a monster, I'm a killer. Akamaanisha kama mimi ni mnyama, ni muuaji. Sinaga huruma na watu kama ninyi. Na naweza nikakuteketeza wewe na familia yako kikatili mno. Tena nikianza na wanao na wa mwisho kwa wewe. Umepewa nafasi ya kufunguka, umepewa hata nafasi ya kutaka kile unachokitaka ili tuweze kutueleza kile ambacho tunachokitaka, lakini nafasi hiyo umeichezea. Na sasa nasema hivi, nafasi hiyo hakuna tena. Na utakwenda kueleza kila kitu tunachokitaka bila masharti yote yale. Akasema Gosogoso akimtazama Pablo kwa macho makali yenye kuogofya. Pablo akaonekanika kuingiwa na hofu, hakusema chochote kile. Tunaanza na swali ambalo alikuuliza Matayo Mulumbi kwamba ulimtaka Tony awaue yeye, Dr. Nathan na Mesha Kijumbo. Kwa nini ulielekeza kwamba uawe? Akauliza Gosogoso, lakini Pablo hakujibu kitu, akabaki kimya. Nauliza kwa mara ya pili, ni sababu zipi zisababisha mpaka utake kuwaua Matayo na wale wazee? Bado Pablo hakujibu kitu, akawa kimya. Pablo, ni mara ya mwisho nitakuuliza hili swali. Ni sababu zipi zilipelekea ukataka kumtumia Tony kuwaua Matayo, Dr. Nathan na mzee Mesha Kijumbo? Akauliza Gosogoso. Pablo akakoa kidogo na kusema, sijatuma mtu yeyote ule kuwaua watu hao unaowasema. I'm not a killer like you. Akamaanisha kama sio muuaji kama wewe. Akasema Pablo Gosogoso kama amemtaka Mukindo amchukue Ruby aje na rekodi yale mazungumzo kati ya Kamara na Pablo. Pablo, tunakuuliza kitu ambacho tuna uhakika nacho, hivyo usitaki kutupotezea muda kukuthibitishia kwamba tuna uhakika na kile tunachokwenda kuuliza. Akasema Gosogoso, na baada ya muda mfupi akaingia Mukindo akiwa na Ruby. Bila kupoteza muda, Ruby akacheza yale mazungumzo ya Kamara na Pablo. Asante Ruby, unaweza kwenda. Akasema Gosogoso na kumgeukia Pablo. Umesikia mazungumzo yako na Kamara eh? Nataka kujua sababu za kutaka kuwaua wale watu ni nini. Akasema Gosogoso, you are wrong. That wasn't me. Ile sauti sio yangu. Akamaanisha kama nimekosea. Simfahamu Kamara na wala sija kabisa kuzungumza naye. Akasema Pablo na kuzidi kumkasirisha Gosogoso. Pablo, hii ni mara ya mwisho na kutaka useme ukweli. Akasema Gosogoso. Nataka ukweli upi? Nimekwisha kuambia kwamba sifahamu chochote kile. Akasema Pablo, okay. Muda wa amani umekwisha, sasa tunaingia kwenye muda wa vita, lakini haya yote umeyataka mwenyewe. Akasema Gosogoso na kuvua shati. Akamfuata Pablo akamshika, akamuinua na kumkalisha juu ya meza kwa hasira, akawa amechana shati alilokuwa amevaa na kuichana suruali yake, akabaki mtupu. Nini unataka kufanya? Akauliza Pablo kwa wasiwasi. Hakuweza kufanya chochote kile kwani alikuwa amefungwa mikono na miguu kwa pingu. Gosogoso akamfungua Pablo zile pingu, akachukua kamba na kumfunga Pablo miguu na mikono katika ile meza. Akachukua kile doko la kubania, akakamata mayai ya Pablo na kuyabana. Pablo akatoa ukelele mkubwa kweli kweli kutokana na maumivu makali aliyokuwa anapata. You are hurting me, you monster. Akamaanisha kwamba unaniumiza we mnyama. Akasema Pablo, huu ni mwanzo tu, bado haujaona ukatili wetu wewe. Akasema Gosogoso na kubana tena mayai yake. Pablo akapiga ukelele mkubwa sana. Alipata maumivu makali mno. Cheza na Gosogoso wewe, utaisoma namba. Upande wa Matayo aliwasili mtaa wa kwanza, nyumba namba 209 ambako ndiko anakoishi Remi. Jumba la ghorofa tatu lilionekanika kutokea nje. Akasimamisha gari katika geti ambako kulikuwa na kamera mbili za ulinzi, akashuka na kwenda kubonyeza kengele za getini. Akasubiri na baada ya dakika 4 mlango ukafunguliwa na kijana mmoja akajitokeza. Karibu kaka, akasema yule kijana. Asante sana. Ninamtafuta mtu anaitwa Remi. Nimeelekezwa kwamba anaishi hapa. Unaitwa nani kakangu? Naitwa Matayo, Matayo Morombi. Kaka Matayo, una miadi na Remi? Akauliza yule kijana. Hapana. Sina miadi naye. Mimi ni rafiki yake wa muda mrefu sana, tumewahi kufanya kazi pamoja, lakini kwa sasa hivi naishi nje ya nchi. Nimerejea nchini jana na nikaelekezwa kwamba Remi anaishi hapa. Ndio maana nikaona nije hapa kumsalimu. Sina miadi naye yoyote ile, sina namba yake ya simu. Ningeweza kuwasiliana naye tu kabla sijafika. Kama yupo mwambie kwamba rafiki yake Matayo Murumbi nimekuja hapa kumtembelea. Akasema Matayo, sawa kaka, naomba basi unisubiri dakika moja hapa nimjulishe. Akasema yule kijana na kuingia katika chumba cha pembeni ambacho kulikuwa kuna simu, akapiga na kuzungumza na mtu fulani hivi, akamfungulia Matayo geti na kumtaka aingize gari ndani. Akamwelekeza sehemu ya kuegesha. Matayo akashuka garini na yule kijana akamuongoza ndani. Akamkaribisha katika sebule kubwa na baada ya dakika chache akawa ametokea Remi. Ah, Matayo Murumbi, akasema Remi akionekanika kuwa na furaha sana. Matayo akainuka na wakakumbatiana pale kwa furaha sana. Matayo, siamini kama ni wewe kwa kweli aisee. Sikutegemea kabisa kukuona hapa. Ninaona kama vile ni muujiza kwangu. Umekuja lini? Akauliza Remi. Ah, nimekuja jana katika shughuli zangu nikaona kwamba ni vyema nikutafute, ni muda mrefu sana aisee hatujaonana.
Naona mambo yako yanakwenda vizuri sana ise. Akasema Matayo, na Remi akawa ameinuka akaenda kuchukua chupa kubwa ya champagne na akamefungua. Champagne ni kwa heshima yako Matayo. Nimefurahi mno kukuona. Sikutegemea kabisa ise. Akasema Remi na kumimina champagne ile katika glasi, wakaunganisha glasi. Tunywe kinywaji hiki kwa heshima yako Matayo. Akasema Remi na wote wakanywa. Nashukuru sana Remi kwa ukaribisho huu mkubwa sana, akasema Matayo. Matayo, wewe ni mtu muhimu sana kwangu na nimefurahi mno kukuona. Ni mtu ambaye nilikuwa natamani sana kukuona tena na Mungu ameona mawazo yangu akakuleta. Nashukuru sana kwa kunitembelea, akasema Remi. Hata mimi nashukuru sana Remi kukutana na wewe hapa tena. Nilielekezwa kwamba unaishi hapa na nilikuwa nimekuja kwa kubahatisha, sikuamini kama kasri hili lako aise. Hongera sana, umejitahidi sana bro. Akasema Matayo. Matayo, mafanikio haya yote nilionayo msingi wake ni wewe. Kama nakumbuka nilikuwa nimekata tamaa kabisa kuendelea kuifanya ile kazi ya ujasusi, lakini ni wewe ambaye ulikuwa umenipa moyo na kunitaka nisikate tamaa, niendelee tu na siku moja nitaona matunda yake, na haya ndio matunda yake ambayo ulionitabiria. Nashukuru sana, na mimi ni moja kati ya watu sasa hivi, japo siwezi kufikia hata robo ya mara ulipofikia Matayo. Akasema Remi, anafurahi sana kumuona mwanafunzi wangu amepiga hatua kubwa namna hii kimaendeleo. Kwa sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani? Bado unaendelea na zile zile kazi? Akauliza Matayo. Hapana Matayo, siko tena katika zile kazi zetu, nilikuwa nimeacha zamani kidogo. Kwa sasa hivi najishughulisha na biashara tu, nina kampuni yangu ya ulinzi, vile vile ninayo biashara nyingine tu kadhaa hivi. Hongera sana Remi. Vipi mzee Meshaki, mnawasiliana? Hapana, hatuwasiliani. Ni muda mrefu sijawasiliana naye na sijui maendeleo anaendeleaje. Akasema Remi. Vipi, tayari umeshaoa au bado? Akauliza Matayo, na Remi akacheka kicheko kikubwa sana. Hapana, bado bwana. Ndo niko mbioni lakini. Akajibu Remi na maongezi yakawa yameendelea. Baada ya dakika kama 20 hivi Matayo kama amemwaga Remi. Remi, najua kwamba utakuwa na ratiba zako hivi sasa na sitaki kabisa kuvuruga, kwani nilikuwa nimekuja tu bila taarifa. Nitajipanga, tutawasiliana na nitakuja rasmi sasa kukutembelea na vile vile na kumjua shemeji yangu kama hautajali. Akasema Matayo. Matayo, hapa ni nyumbani kwako, unaweza kuja muda wote bila hata taarifa. Akasema Remi. Nashukuru sana Remi, akasema Matayo na kusimama. Matayo, samahani, kuna sehemu nawahi? Akauliza Remi. Mimi nimekuja kuzungukia tu miradi yangu na ndio maana nimepata hata muda wa kuweza kutembelea marafiki zangu. Kama utajali tunaweza tukazungumza kidogo. Bila tatizo tunaweza kuendelea kama sintakuwa ninakuvurugia ratiba zako, akasema Matayo. Asante Matayo, kama nilivyosema kwamba umekuja kwa wakati mwafaka kabisa ambao nilikuwa nakuhitaji sana mtu kama wewe. Ninaona kwamba ni kama Mungu amekuleta kwangu. Naomba nikuweke wazi kwamba pamoja na biashara zangu ninafanya kazi pia ya ulinzi kwa mtu mmoja tajiri hapa nchini anaitwa Kamara ya Mike. Kamara huyu mtoto wa rais? Akauliza Matayo. Ndio, mnafahamiana? Akauliza Remi. Hapana, ninamsikia tu, akajibu Matayo. Mimi ndiye mlinzi wake mkuu na hata kampuni yangu ya ulinzi ndio ambayo inayotumika kulinda sehemu zake zote za biashara, viwanda na kadhalika. Huyu bwana ndiye chimbuko la mafanikio yangu, kwani baada ya kuanza kufanya kazi kwake ndipo nimepata mafanikio yote. Akasema Remi akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Nadhani umesikia tukio lililotokea leo la kutaka kuwa rais eh? Nimesikia na nimeshtuka sana ise. Nani ambaye alikuwa amefanya kitendo kama hiki? Vipi hali ya rais, mzima au amekufa katika mlipuko? Rais ni mzima, amenusurika, lengo lao halijafanikiwa, akasema Remi. Asante Mungu. Wamekwisha fahamika ni akina nani ya watu? Akauliza Matayo. Mpaka sasa hivi bado hawajafahamika na uchunguzi umekwisha anza na watajulikana tu. Lakini ambaye amenusurika kuuawa leo ni baba wa bosi wangu Kamara. Japo bado haijajulikana sababu ya kutaka kumuua rais, lakini Kamara anahisi kwamba yawezekana waliokuwa wamefanya kitendo hicho cha leo walikuwa wamemlenga yeye. Kwa nini wamlenge Kamara? Akauliza Matayo. Hakuna bado ushahidi wa moja kwa moja kwamba ni yeye alikuwa amelengwa, lakini anahisi hivyo kwamba yawezekana ni baba yake katika biashara ambao walikuwa wamemlenga yeye, kwani waliamini kwamba anaweza kaongozana na babake katika mkutano ule na waandishi wa habari. Kamara amenipa kazi ya kuweza kuwatafuta watu waliofanya tukio hili. Hapa ndipo nimechanganyikiwa na sijui hata nianzie wapi. Ni muda mrefu sana sijafanya hizi kazi za upelelezi, lakini Kamara anataka haraka sana watu wajulikane, kwani anajua mimi nina taaluma hii ya kuweza kufanya uchunguzi, na ndio maana ulipotokea niliona kabisa kama nimeletewa na Mungu, kwani sikutegemea kabisa mtu kama wewe ungeweza kutokea kwa wakati kama huu. Matayo, niko chini ya miguu yako na kuomba sana unisaidie katika swala hili. Najua na wewe pia kwa sasa hivi umekwisha achana na hizi kazi na shughuli, lakini kwa pamoja tunaweza tukaunganisha nguvu hapa na ujuzi tukaweza kufanikiwa kuweza kuwapata waliofanya tukio hili. Nimemwahidi Kamara kwamba nitawapata watu hawa, lakini sijui ni wapi hata nianzie na vipi nitaweza kuwapata watu. Matayo, usinitupe mdogo wako, nisaidie sana. Niko tayari kukulipa kiasi chochote cha fedha kwa ajili ya kuweza kunisaidia katika hii kazi. Japokuwa naamini unazo fedha nyingi sana na Huna mahitaji ya fedha, lakini nakuomba Matayo ukubali kusaidiana na mimi kwa kuweza kuwasaka watu. Akasema Remi. Remi, nashindwa ni kujibu nini kwani kama unavyofahamu nimekwishaachana kabisa na mambo. Kwa sasa hivi najishughulisha na biashara. Akasema Matayo. Nafahamu hilo Matayo, lakini ujuzi hauzeeki. Naamini bado una uwezo wa kuweza kunisaidia katika swala hili. Matayo, naamini huwezi kunitupa katika jambo hili. Na kuomba kakaangu usinitupe. Nikishindwa kufanikisha jambo hili, naamini kabisa hata ajira yangu pia itakuwa shakani. Kamara ananiamini sana na ana uhakika kwamba nitawapata watu hawa waliofanya kitendo. Akasema Remi na kupiga magoti akimwomba Matayo. Remi, sijui nikueleze kitu gani, lakini ndivyo nimeshawishika kukubali kukusaidia, lakini sijui hata mimi naanzia wapi. Maneno yale ya Matayo kama amemfurahisha sana Remi, akainuka na kwenda kumkumbatia Matayo. Matayo, nakushukuru sana kwa kukubali kunisaidia. Matayo, sijui nitakulipa nini kakaangu kwa msaada huu mkubwa sana, akasema Remi. Nimekubali kusaidia japo sikuwa nimepanga kurejea tena katika hizi kazi. Sihitaji malipo yote, nimeshashika tu kusaidia. Kikubwa kwa sasa hivi ni kutafuta sehemu ya kuanzia kuweza kulichunguza hili swala. Umesema kwamba Kamara anahisi kwamba mlengwa mkuu katika shambulio lile yawezekana akawa ni yeye mlengwa wa shambulio hilo. Kama anahisi hivyo, basi sehemu ya kuanzia uchunguzi wetu ni kwake yeye. Lazima tufahamu kwa nini Kamara anahisi kwamba kuna watu wana lengo la kuweza kumuua. Kwa nini ahisi kwamba yeye ndiye anaweza kuwa ni mlengo wa shambulio la leo? Je, kuna watu ambao anahisi kwamba wanahusika katika shambulio la leo? Akasema Matayo na kumtizama Remi ambaye alikuwa anamsikiliza kwa umakini sana. Remi, wewe umekuwa ni mtu wa karibu sana kwa Kamara. Nataka unieleze kwa undani ni mfahamu ni mtu wa namna gani? Maisha yake yakoje? Marafiki zake ni akina nani? Nataka kufahamu kila kitu kuhusu Kamara. Nieleze hata yale mambo ya siri kabisa ambayo huwezi kumweleza mtu yote yule. Nafahamu kuna ugumu, but you can trust me. Lengo ni kusaidia uweze kufanikisha kazi yako na vile vile kumsaidia bosi wako. Akasema Matayo. Kamara ni mfanyabiashara mkubwa, ana hoteli kadhaa kubwa hapa jijini na katika miji mingine mikubwa hapa nchini. Anamiliki viwanda vikubwa, anamiliki kampuni ya usafirishaji majini yenye meli kubwa katika bahari na maziwa. Anamiliki kampuni ya ndege na biashara nyingine kubwa kubwa sana. Ni mmoja wa mabilionea wakubwa sana hapa nchini. Kamara ni mwanasiasa, ni mbunge na anafanya vizuri sana katika upande huo. Ni mmoja kati ya wanasiasa wanaopendwa sana hapa nchini na wenye ushawishi mkubwa sana, na wengine wanatabiria kwamba ana nafasi kubwa ya kuwa rais pale babake atakapomaliza muda wake wa uongozi. Kamara na mke na watoto watatu. Hao ni machache ninayoweza kuyasema kuhusu Kamara. Akasema Remi. Matayo akafikiri kidogo na kusema, Remi, una hakika kwamba unataka nikusaidie? Akauliza Matayo. Matayo, naomba unisaidie ndugu yangu. Kama kweli unataka nikusaidie, unafahamu namna ninavyofanyaga kazi zangu. Nataka ukweli. Bila kunieleza ukweli nitashindwa kujua sehemu ya kuanzia uchunguzi huu. Kama Kamara anahisi kwamba yeye ndiye anayetaka kuuawa, basi mpango huu umesukwa na watu ambao wapo karibu naye. Ukinificha ukweli, tutashindwa kuweza kuwapata watu hao na Kamara ataendelea kuwa katika hatari kubwa sana. Nataka ukweli. Matajiri kama wa lazima wawe wanakuwa na siri zao, na katika mambo hayo ya siri ndipo migogoro kama hiyo inaibuka. Hata mimi baada ya kuacha kazi nimefanya kazi ya kumlinda tajiri, hivyo ninafahamu sana mambo yao. Akasema Matayo. Remi kama ameinamisha kichwani akafikiri. Remi, kama hautakuwa tayari kunieleza mambo muhimu yatakayotusaidia katika kuwapata watu wanaotaka kumuua Kamara, mimi ninakwenda zangu na pale utakapokuwa tayari utanijulisha. Akasema Matayo. Matayo, tafadhali usifanye hivyo, usifanye hivyo kakaangu. Akasema Remi. Remi, nimekubali kuahirisha shughuli zangu zote na kukusaidia katika hii kazi uliyopewa, lakini ili tuweze kufanya kazi hiyo kwa ufanisi lazima uniweke wazi kila kitu kuhusu Kamara, vinginevyo nitashindwa kusaidia. Matayo, nitakueleza ukweli lakini naomba iwe ni siri yako. You can trust me, akasema Matayo, unaweza kuniamini. Ukiacha biashara unazozifanya, Kamara ana mambo mengine ambayo anayafanya kwa siri sana. Nadhani hili unalifahamu, matajiri wengi wanakuwa na mambo yao ya siri ambayo ni watu wachache wanayafahamu. Kamara anajishughulisha biashara ya madawa kulevya. Anao mtandao wake mkubwa unaojishughulisha na biashara hii. Yeye ndio mwenye mtandao, lakini amekabidhi watu wengine waendeshe biashara hii badala yake. Ni biashara ambayo anaiendesha kwa usiri mkubwa sana. Akasema Remi, sura yake ikionekana kuwa na wasiwasi. Nataka kufahamu mtandao wake anaojishughulisha na hiyo biashara. Nani ambaye wanaosimamia biashara yake? Akauliza Matayo. Kiongozi mkuu wa mtandao wake wa biashara ya madawa kulevya anaitwa Pablo. Huyu ndiye anayesimamia biashara nzima. Huyu naye ana msaidizi wake anaitwa Don Camilo. Huyu Don Camilo ndiye msambazaji mkuu wa madawa kulevya. Hawa wawili ndio ambao niliobahatika kuweza kuwafahamu, kwani jambo hili Kamara analifanya kwa usiri mkubwa sana.
Akasema Remi. Hakuna kingine cha siri ambacho unakifahamu na unadhani kwamba ingelikuwa ni vyema kama nikakijua? Akauliza Matayo. Hapana, kikubwa ninachokifahamu cha siri ni biashara ya madawa ya kulevya. Kamara amewahi kuwa katika ugomvi na yeyote yule kati ya watu wawili, Pablo na Camilo? Akauliza Matayo. Hapana, sijai kabisa kusikia kama wana matatizo. Ni watu wenye mahusiano mazuri sana. Akasema Remi, na Matayo amefikiri kidogo kisha akauliza, Remi, bado sipati picha kwa nini watu hao hawataki kumua Kamara. Kama wangekuwa na tatizo na Kamara na wangetaka kumua, wasingetumia njia ya bomu. Kuna jambo kubwa zaidi ambalo limejificha hapa. Tunatakiwa kuweza kumhoji Kamara, na hapo ndipo tunapoweza kupata sehemu nzuri ya kuanzia. Fanya mpango wa kuniunganisha na Kamara tuzungumze naye, na tunaweza kupata kitu. Can you do that? Akauliza Matayo. Ndio, hilo linawezekana, akasema Remi. Good, usinitambulishe kama Matayo Mulumbi, sitaki nifahamu. Nitambulishe kama Edward Mbogo. Niliwahi kufanya nawe kazi katika idara ya ujasusi wa taifa na kwamba umeniomba nikusaidie kufanya uchunguzi katika jambo hili. Tumeelewana Remi? Akauliza Matayo. Hakuna tatizo katika hilo, akasema Remi na kuchukua simu akampigia Kamara. Remi, akasema Kamara baada ya kupokea simu. Mkuu, nimekupigia kukupa taarifa kwamba tayari nimekwishaanza kuifanya ile kazi ulikuwa umenituma. Good. Kuna msaada wote ambao unahitaji kutoka kwangu? Ndio mkuu. Nahitaji kuonana, kuna jambo fulani hivi machache ambayo nahitaji kuweza kufahamu kutoka kwako. Njoo nyumbani utanikuta tayari nimekusha rejea, akasema Kamara na kukata simu. Yuko nyumbani kwake, tunaweza kwenda kuonana naye sasa hivi, akasema Remi. Wakawa wametoka na kuingia katika gari la Remi wakaelekea nyumbani kwa Kamara. Don Camilo, unafahamu anakoishi? Akauliza Matayo akiwa yuko garini. Anaishi Masoka, nyumba namba 106. Nimewahi kwenda hapo, nilikuwa nimempeleka Pablo, alikuwa amekuja siku moja hivi kwa Kamara na gari lake likawa na hitilafu, ikabidi nimpeleke huko kwa Camilo, akajibu Remi. Kuna taarifa yote ile ya idadi ya watu ambao waliouawa katika mlipuko ule pale hotelini? Akauliza Matayo. Mpaka sasa hivi hakuna taarifa yote ile iliyopatikana. Nitamuuliza Kamara na kama atakuwa na taarifa atatujulisha, akasema Remi, na Matayo akaizima kabisa simu yake. Nafanya kitu cha hatari sana ise. Kama Kamara ananifahamu, uwezekano wa kutoka hai huku na kuenda ni mdogo sana, lakini sina namna, lazima nifanye hivi, akasema Matayo. Walizungumza mengi ndani ya gari hadi walipofika nyumbani kwa Kamara ya Mike. Geti likafunguliwa, wakaingia ndani. Walinzi wote walikuwa wanalifahamu gari la Remi. Dah, kuna ulinzi mkali kama ikulu aise, akasema Matayo. Hii inaitwa ikulu ndogo kutokana na ulinzi ulioko hapa, akajibu Remi. Ah, kweli ni ikulu ndogo, akasema Matayo, akaona jinsi ulinzi ulivyokuwa ni mkali mle ndani. Kutoka getini hadi katika jumba la Kamara kuna umbali kama wa mita 200 hivi. Kulikuwa kuna barabara nzuri sana ya rami yenye miti na maua ya kupendeza kweli kweli. Kulikuwa na bustani nzuri sana yenye ndege wakubwa na wadogo. Vile vile kulikuwa kuna viwanja vya michezo mbalimbali. Kwa ujumla eneo la Kamara lilikuwa ni kubwa na lilikuwa limesheheni vitu mbalimbali. Walifika mbele ya jumba lile kubwa la kifahari na kulisimamisha gari. Matayo, we are here, akasema Remi. Remember I'm Edward Mbogo and not Matayo. Akasema kwamba kumbuka mimi ni Edward Mbogo na sio Matayo. Matayo akamkumbusha Remi. Siwezi kusahau Matayo, akasema Remi. Wakawa wameshuka na Remi wakawa akamuongoza Matayo kuingia ndani ya lile jumba kubwa. Mtumishi alimuelekeza Remi kwamba Kamara alikuwa katika sehemu ya kupumzikia nyuma ya nyumba. Remi akamuongoza Matayo akawa ametokea nyuma ya jumba lile kubwa na mara wakajitokeza mbwa wakubwa wawili, lakini Remi akawaongelesha tu maneno fulani hivi, wote wakatulia. Usiogope Matayo, akasema Remi. Walikwenda hadi katika sehemu ambayo Kamara hupenda kupumzika. Ni sehemu ambayo kulikuwa kumepangwa mawe makubwa na kutengeneza maporomoko ya maji na kisha kutengenezwa bwawa ambalo bata wazuri weupe walikuwa wanaogelea. Ilikuwa ni mandhari ya kupendeza mno msikilizaji. Kamara alikuwa amekaa katika kiti cha kupumzikia akiwa na mke wake Mboni, aliyekuwa amevaa kaptula nyeupe na fulana nyeupe ambayo ilikuwa imekatwa mikono huku cheni kubwa ya dhahabu ikining'inia shingoni kwake. Vidole vyake vitu vilikuwa vimechafuliwa na pete za gharama kubwa sana. Remi akamtaka Matayo asimame kwanza, akamfuata Kamara akazungumza naye kwa muda kidogo, alafu akamfanyia ishara Matayo aelekee pale walipo. Mboni mke wa Kamara akainuka ili kumpa nafasi mume wake ya kuzungumza na wageni wake. Mara tu alipogeuza shingo yake nusu la roho imtoke baada ya kuunganisha macho yake na Matayo, alishtuka mno lakini hakutaka kuonyesha. Taratibu akaondoka pale akipishana na Matayo ambaye alimpita kama hamfahamu. Akili yake ilikuwa ni kwa Kamara. Mkuu huyu anaitwa Edward Mbogo, ni rafiki yangu ambaye niliwahi kufanya naye kazi katika idara ya ujasusi. Huyu ndiye ambaye alinifundisha kazi na kwa sasa hivi anajishughulisha na biashara. Remi akawa amemtambulisha Matayo kwa Kamara.
Karibu sana Edward, nimefurahi sana kukuona. Mimi naitwa Kamara ya Mike. Mwenzako Remi ndiye mlinzi wangu mkuu. Akasema Kamara na Matayo kamempa mkono. Nimefurahi sana kupata bahati hii ya kuweza kukutana nawe mkuu, akasema Matayo. Mkuu, baada ya kutafakari sana kuhusu ile kazi uliyokuwa umenipa, nimeona sintaweza kuifanya peke yangu, hivyo nikaamua kumshirikisha rafiki yangu Edward. Ni mtu ninayemwamini sana na nina uhakika mkubwa kwamba kwa kushirikiana naye tutaweza kufanikisha ile kazi kwa muda mfupi sana. Baada ya kumueleza kila kitu, tukaona kwamba ni bora tuje hapa kuzungumza na wewe. Kuna mambo tunataka kuyafahamu kutoka kwako, akasema Remi. Karibuni sana. Nini ambacho mtaka kufahamu kutoka kwangu? Ulizeni kitu chochote nitawajibu, akasema Kamara. Mkuu, kwanza kabisa pole sana na tukio lilokuwa limemkuta mzee leo. Sote tunashukuru sana kwa mzee kutoka salama. Na kuahidi mkuu kwamba wote waliohusika na shambulio lile watapatikana ndani ya kipindi kifupi sana. Remi ameniambia kwamba unahisi tukio lile leo lilikuwa limekulenga wewe. Nataka nipate picha kwa nini ukahisi kwamba wewe ndio umelengwa, akauliza Matayo. Nahisi hivyo kwa sababu nao maadui wengi nisiowafahamu katika biashara zangu na hata katika siasa pia, ambao hawafurahishi kabisa na mafanikio yangu. Kisiasa kuna jambo ambalo linaendelea huko mtaani na hasa katika mitandao ya kijamii na hata ndani ya chama changu pia, kwamba mimi ndiye ambaye ninatakiwa kuwa rais baada ya babangu kumaliza muda wake wa uongozi. Kuna baadhi ya mitandao imekwisha fanya tafiti kujua ni nani ambaye anapendwa zaidi na wananchi awanie urais baada ya rais wa sasa hivi kumaliza muda wake, na kura nyingi zinakuwa zinaangukia mimi. Hii inawafanya watu ambao walikuwa na malengo hayo ya kuwania urais waingiwe na hofu na kuamua kunimaliza. Jambo jingine ni kibiashara. Kama unavyojua, mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa nchini na ninajulikana kama tajiri wa 4 Afrika, hivyo siwezi kabisa kukosa maadui kibiashara. Kuna watu ambao biashara zao haziendi vyema kwa sababu tu yangu mimi. Kuna watu ambao waliofunga biashara zao kwa kupoteza masoko kwa sababu yangu mimi. Hivyo kamwe hawataweza kunipenda, na ili kuweka uhakika wa biashara zao suluhisho pekee ni kuniua. Sio sababu ya kutaka kuumua rais katika mlipuko ule, bali naamini mlipuko ule ulikuwa umenilenga zaidi mimi, wakijua kwamba ningekuwa pamoja na rais pale mkutanoni, kwani imezoeleka sana kila pale rais anapokuwa anazungumza na waandishi wa habari katika hoteli yangu, na mimi pia huwepo, lakini siku hiyo sikuwepo siku ya leo. Hisia hizo ndizo ambazo zimenifanya mimi nimpe Remi kazi ya kuhakikisha kwamba anafanya uchunguzi na kuwabaini watu waliofanya shambulio lile ni akina nani. Nashukuru sana na wewe muungana naye, na nataka mchunguze kuwajua watu ni akina nani, akasema Kamara. Mheshimiwa Kamara, tutafanya uchunguzi na tutawafahamu wa watu, kwani Remi mwenyewe anafahamu historia yetu, hatujawahi kushindwa kitu chochote kile, na ndio maana akanitafuta. Hata hivyo nataka kufahamu, je, kuna mtu yote ambaye unamuhisi kuhusika na shambulio lile? Mpaka sasa hivi kuna watu fulani fulani hivi ambao naendelea kuwafikiria kama wanaweza kuwa wamehusika na hili jambo, na nitawajulisha baadaye hili. Kamara kanyamaza mara baada ya simu kuita. Akasema mpigaji alikuwa ni rais, akawa ameipokea haraka haraka. Kamara, kuna taarifa nimeipata muda sio mrefu kutoka kwa kamanda wa kikosi cha jeshi kinachoendesha zoezi la uokozi na kuchunguza chanzo cha mlipuko ule. Wanadai kwamba wamempata mtu wanayehisi ndo aliyekuwa amelipua ile bomu. Mtu huyo anaitwa Alpha Kimosa, ni dereva wa kampuni ya kutoka China ambayo ndio inayoendesha vinu vya nyuklia na ambayo ni moja kati ya kampuni tunayotaka kuivunjia mkataba na kuifurumusha hapa nchini. Taarifa ilipo kutoka kwa mhudumu aliyekuwa yuko zamu ya usiku anadai kwamba dereva huyo alikuwa amefika hapo hotelini jana usiku akiwa na gari aina ya Noah, akapanga chumba, na asubuhi ya leo alipokuwa anataka kuondoa gari lake lilipata hitilafu na ikalazimu aliegeshe pembeni kwa ajili ya kuanza kufanya matengenezo. Inasadikiwa gari hilo ndilo ambalo limebeba hilo bomu. Katika chumba alichokuwa amekodisha huyo mtu kumekutwa vitu kadhaa kama vile kadi zake za benki, simu na vitambulisho. Wataalamu wanaendelea na uchunguzi kubaini mahala alipo huyo dereva au kama naye pia ni mmoja kati ya watu waliofariki dunia. Nimeona nikujulishe haraka sana jambo hili ni kuondoa wasiwasi, kwani ulikwisha anza kuhisi kwamba wewe ndio ulikuwa ni mlengwa wa shambulio lile. Tayari tunaye mtuhumiwa na juhudi za kumsaka zinaendelea, lakini mpaka hapa tayari picha imekwisha jenga kwamba inawezekana China walikwisha pata taarifa za kutaka kuvunjwa mkataba wa kampuni yao, na ndio maana wakawa wamepanga shambulio lile ili waniue na aje rais mpya ambaye wanamtaka wao na ambaye atakuwa na manufaa kwao. Picha inajijenga hivyo, japo uchunguzi bado unaendelea, lakini kitendo cha gari la kampuni ya Kichina kubeba bomu na kulipeleka pale hotelini kwa dhamira ya kuniua kinanidhihirishia wazi kwamba wako nyuma ya jambo hili. Tayari nimekwisha muita balozi wa China hapa Tanzania afike hapa Ikulu haraka sana ili nimpe taarifa hizi, na uchunguzi ukibaini kwamba wanahusika kwa namna moja ama nyingine, basi Hatua kali sana zitachukuliwa. Kwa sasa hivi tuendelee tu na kuwa wavumilivu, tusubirie uchunguzi ufanyike. Akasema Rais Kamala akavuta pumzi ndefu na kusema, asante sana mzee, nimekuelewa. Hebu naomba upatapo taarifa zaidi basi uendelee kunijulisha. Akasema Kamala na kukata simu akageukia kina Matayo. Basi bwana, taarifa ziko hivyo msikilizaji, kutokea upande wa pili. Matayo Mulumbi atazipokeaje hapo katika kikao chao kilichokaa kwa muda huo? Nini kitakachokuwa msikilizaji? Niseme mengi, ni ukaribishe katika sehemu ya 10, itakuwa ni ya mwisho na huko nakwenda kumaliza utata wote ndani ya simulizi ya Kikosi cha Siri. Mtunzi akiwa ni Patrick CK, director ni nyuma ya mic. Nitakujuza mengi katika sehemu inayofuata. Tukutane katika sehemu ya 10 kumaliza simulizi yetu. Siao.